Yuko wajumbe wamesema kuna ukiukwaji wa msingi ya utawala bora kwa kutumia macho, vitendo vya mauaji, utekaji nyara, kupima wavu, kupigwa watu na upendeleo mwingi. Hapa majibu tunasema serikali haiungi mkono vitendo vyote vya ukiukaji wa misingi ya utawala bora, na ndio maana kila vitendo hivyo vinapojitokeza serikali huchukua hatua mara moja kwa mujibu wa sheria za nchi. Hivyo serikali inaomba wanasiasa na wananchi kwa ujumla kuunga mkono hatua ya serikali zinazochukuliwa katika jeshi la polisi lenye dhamana ya usalama wa raia. Jeshi lenye dhamana ya usalama wa raia ni jeshi la polisi, sio idara ya usalama. Hata hivyo, ni jukumu la kila raia kutoa taarifa sahihi kwa jeshi la polisi ili waweze kutekeleza majukumu ya ipasavyo. La pili, kumekuwepo na ukiukwaji mkubwa wa sheria za nchi na katiba ya nchi, mfano kuzuia mikutano ya hadhara, kukosekana kwa uhuru wa mawazo, wanaokosoa serikali au kuishauri wanapata misukosuko na wengine wanapoteza. Watumishi wa kiroho kupata misukosuko baada ya kudai kuwepo kwa katiba mpya au serikali kukosolewa kwa maslahi, magazeti kufungiwa kwa waandishi, kutozwa faini kwa sababu ya kutoa taarifa zisizopendeza serikali. Katika hapa naenda kupenda kujibu hoja hii kama ifuatavyo. Si kweli kuwa serikali inakiuka sheria ya nchi na katiba katika kutekeleza majukumu yake. Mtu yoyote au taasisi inayoona inanyimwa haki ya kisheria na kikatiba ina nafasi ya kupeleka malalamiko yake kwenye vyombo vinavyotoa haki ambayo ni mahakama. Aidha, pamoja na uhuru huo kuwepo, ufanyike kwa wajibu kwa mujibu wa sheria za nchi. Kuhusu magazeti kufungiwa, hufanyika kwa mujibu wa sheria zilizopitishwa na Bunge. Tena sheria ya magazeti ilikuwepo ya miaka 76, tukailalamikia. Bunge hili limepitisha sheria ya magazeti. Ndani ile ya sheria ya magazeti kuna chombo kinaitwa Content Committee ya Senior Citizens. Kazi yao wao ni kufuatilia vyombo vya habari. Yule ambaye amekwenda kinyume na maadili anaadhibiwa. Wale watu wameadhibiwa na Content Committee. Waziri anashauriwa na Content Committee. Anapofunga waziri anafungia kwa mujibu wa sheria, na waliomshauri wamo ndani ya sheria ya vyombo vya habari iliyopitishwa na bunge hili linaloendelea leo hapa Dodoma. Kwa hiyo swala la watumishi wa kiroho kupata msukosuko, serikali haina ushahidi wa jambo hilo. Na mimi nasema swala la watumishi wa kiroho, mimi ningalipenda sana nichangie, lakini sitaki kuchangia. Ila niseme tu kifupi, ukitaka kumshauri mzee wako, huitishi mkutano wa hadhara ukasema ninamshauri baba, ninamshauri baba. Hakuna njia kumfikia huyo baba yako kimya kimya. Swala la utumishi wa kiroho kupata msuko, jeshi la polisi linafanya uchunguzi wa uhalifu wowote bila kujali umefanywa na nani. Swala lingine lililozungumzwa sana ni sheria ipi inayowapa mamlaka wakuu wa mikoa, wilaya kuwaweka watu ndani saa 24 na ni hatua zipi zimechukuliwa na wakuu wa mikoa, wilaya inapobainika kwamba wananchi wamewekwa ndani kimakosa. Na hili nataka nilieleze. Wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wamepewa mamlaka ya kisheria, sheria ya Regional Administration Act ya mwaka 97, sheria ya tawala za mikoa mwaka 97 imewapa madaraka kumweka mtu yoyote ndani anayebainika kutenda kosa lolote lenye kuhatarisha amani na utulivu wa jamii husika. Anayeona hakutendewa haki, kwamba hakuwekwa kwa misingi hiyo, ana ruhusa ya kulalamika kwa wakubwa wake wa kazi, akuridhika, ruksa kwenda mahakamani. Mwingine, kwa kuwa mkoa wa Kigoma umekuwa ukitoa malalamiko yake kwa serikali na imekuwa inapuuzwa, hususan kupotea kwa diwani na mwenyekiti wa halmashauri ya Kibondo bila maelezo yote, wananchi watajichukulia hatua na kufanya wanavyoona inafaa. Mimi nadhani ndugu yangu Zitto pale ulikuwa unatuhimiza tu kwamba jambo hili tulifanyie kazi, lakini ninavyomuelewa Zitto alivyo msomi, kijana anaipenda nchi, ana akili, simuone Zitto anahamasisha watu kuchukua sheria mkononi. Yale maneno aliyeweka tu kutuhimiza watu wa serikali kwamba please take action. Point noted, tumeipokea. Maelezo yake, majibu yake. Serikali haipuuzi malalamiko ya upotevu wa watu nchini, ikiwemo diwani wa mwenyekiti na mwenyekiti wa halmashauri ya Kibondo kama anavyodai mheshimiwa mbunge.
Swala la kupotea kwa diwani huyo lilisharipotiwa katika jeshi la polisi na uchunguzi unaendelea. Na tena hapa mimi nataka nimpongeze ndugu yangu Zitto. Huyu diwani anayemtetea tumtafute mpaka tumpate, wala sio wa chama chake ACT, diwani wa CCM. Inaonyesha jinsi alivyo mzalendo, anavyopenda haki itendeke kwa kila mtu. Sasa uendelee hivyo hivyo mdogo wangu Zitto, usiumbe katika mengine, endelea hivyo hivyo. Serikali inasisitiza mwananchi mwenye taarifa kuhusu jambo hili ajitokeze kusaidia polisi ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Kama alivyosema mwanzo, this is another police case. Kesi nyingine ya polisi, si ya vyombo, kesi nyingine ya polisi. Ndugu yangu Selasini, kuna mwandishi wa habari aitwaye Cyprian Musiba amekuwa akitoa matamko hatarishi katika vyombo vya habari yakiwemo na magazeti anayoyafanyia kazi, lakini serikali ikiwemo na idara ya usalama wa taifa imekaa kimya na haijatoa tamko lolote la kubeza. Hivyo wananchi waelewe vipi kama matishio hayo yana kibali cha serikali? Kwanza ndugu yangu Selasini, nataka nikueleze sheria iliyotungwa na bunge hili inataka idara ya usalama taifa ifanye kazi zake kwa faragha. Kwa hiyo hoja uliyoitoa kwamba hata idara ya usalama wa taifa imekaa kimya, nilishawahi kueleza humu ndani siku moja. Hautawahi kusikia hata siku moja taarifa imetolewa na msemaji wa idara ya usalama wa taifa. Kwa hiyo swala la wao kuwaita watu na kusema jamani, si tumeshauri serikali hivi, huyu bwana tumemchukulia hatua hivi, si kazi yao. Kazi yao kukusanya habari, kuishauri serikali, wamemaliza.